Nataka nichukue fursa hii nisema asante kwa nyote ambao mnaangalia Dr. Wilson Swahili Channel. Moyo wangu namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Na tena naja kwenu na moyo wa furaha na kunyenyekea nikisema Mungu ni mwema aliyetujalia na kutupa nafasi na fursa hii ili kuweza kuiona siku ya leo. Leo nataka kuzungumzia na nyinyi habari za kuweza kupata njia ya ufanisi kwa upande wa pesa. Wajua, kila mmoja wetu tuna haja na pesa, na unajua vizuri Mungu anajua kwamba tunahitaji pesa. Na hata Bwana anajua ya kwamba lolote ambao unafanya hata kwa kazi yake unahitaji pesa. Hakuna vile unaweza kusurvive maisha haya bila hela. Unahitaji hela ili uweze kufanya kazi yake, wahitaji hela, uweze kusomesha watoto, wahitaji hela, ndio uweze kuabudu sawa kulingana mapenzi ya Mungu. Unahitaji uwezo wa kifedha wa kukusaidia kutimiza ibada za Mungu. Sasa maandiko yanasema pesa hujibu mambo yote. Kuna mambo ambayo pesa haiwezi jibu, lakini masuala mengi katika maisha pesa ina uwezo wa kutusaidia yakajibiwa. Sasa leo nataka nikuambie kuna mambo matatu ambayo yanaweza kuwa vizuizi vikubwa katika maisha ya mwanadamu, yanafanya pesa zinakimbia, pesa zinamea mabawa na pesa zinakosa kuingia katika malango yetu. Jambo la kwanza ni wewe kukosa ufahamu kwamba hela yako ambao Mungu anakupatia haitakikani ichukue nafasi ya kwanza maishani mwako. Mali yako, utajiri wako na pesa yako haitakikani ichukue nafasi ya kwanza maishani mwako. Mungu lazima abaki wa kwanza katika maisha yako. Kama Mungu akibaki wa kwanza katika maisha yako, basi malango yako ya fedha, malango yako yataingiza fedha. Roho ya pesa itabisha hodi kwako, kwa sababu imeshagundua, Mungu ameshagundua kwamba iwe una hela ama hauna hela, wewe utampatia nafasi ya yeye kuwa number one. Unaona, Ayubu aliharibiwa kila kitu, manake mashetani ilikuwa inafikiria kwamba Ayubu akiondolewa kila kitu atamuasi Mungu. Lakini Biblia inasema baada ya kuondolewa kila kitu kwa siku, akaketi mchangani, akararua mavazi yake, akasema uchi nalikuja na uchi naliondoka, nilikuja mikono tupu na nitaondoka mikono tupu. Na hivi nataka niwaambie kila mmoja aliye na mali na kila mmoja asiye na kitu, tuliingia dunia hii tukiwa hata bila nguo, na tutaondoka dunia hii bila nguo, kwa sababu mavazi yote utakaovishwa wakati ambapo umeondoka katika dunia hii, umeondoka kwa mwili, hayo mavazi yote yatabaki katika kaburi, yataozea pale. Wewe mwenyewe utaondoka bila, maana wewe ni roho. Sasa nataka uelewe kwamba Mungu akupe hela, asikupe hela, Mungu abaki wa kwanza. Hiyo itafanya malango yako yaingize mafuta ya pesa. Jambo la hilo ulielewe. Yesu akasema katika Mathayo 6:24, akasema huwezi kutumikia mabwana wawili, maana utapenda huyu na kumdharau huyu, utashikamana huyu na kumpenda huyu. Hilo ni neno la Mungu. Sasa uelewe kwamba kukosa, Mungu akishaona moyo wako ya kwamba wewe ukipata utajiri utamuondoka ama vitu vingine vitachukua nafasi, ni rahisi sana Mungu kuzuia uwezo wa hela kuingia kwako, kwa sababu wewe ni maana, wewe ni muhimu, wewe ni wa dhamana kuliko hela. Na ni lazima uelewe hela zinafaa zibaki mwisho pale, hazifai zichukue nafasi ya kwanza maishani mwako. Jambo la pili ambalo lazima uelewe ni kuhusu kuaminika. Maandiko yanasema ya kwamba katika Luka ile 16 mstari wa 10 kwamba aliye mwaminifu katika jambo ndogo atakuwa mwaminifu kwa jambo kubwa. Aliye dhalimu kwa jambo ndogo pia atakuwa dhalimu kwa jambo kubwa. Hii ni masuala ya pesa, hii ni malango ya pesa, hii ni maneno ambayo inahusu hali ya maisha ya utajiri, utajiri duniani, mali na mambo ya pesa. Sasa ukiwa wewe si mwaminifu katika jambo ndogo tu ambalo Mungu amekuwezesha, wewe huaminiki, basi inazuia hata wewe kuaminiwa na mali. Huwezi ukapata mali kama wewe hujavuka daraja ya utajiri. Lazima utajirike ndio uweze kuwa na mali.
Na lazima ndio uweze kutajirika ni kupata kidogo kidogo, na hiyo kuchuma kidogo kidogo ndio kiongezeke mpaka kifikie utajiri. Ni lazima uwe mwaminifu kwa kile kidogo uliyopata. Uwe mwaminifu kwa kumwambia Mungu, kumrudishia Mungu. Uwe mwaminifu, itakusaidia. Mungu akiona moyo wako una uaminifu, basi anaweza kuamurisha mambo makubwa yakaja juu yako. Jambo la tatu ni wewe kuwa kwa kizungu tunasema caretaker, yani mtu ambaye anadhaminiwa. Wewe ni mdhamini tu ambao umedhaminiwa, ile mali si yako, lakini umedhaminiwa. Uangalie kwamba unapaswa kuitumia hela yako kwa maskini na wale wahitaji. Pia uwe mwaminifu kuweza kutoa fungu la kumi lako kanisani, kuchangia kazi ya Mungu iweze kwenda mbele. Mungu akiona mambo hayo matatu nimekuambia yako katika moyo wako, malango yako yataanza kufungukia roho ya pesa kuingia, na pesa zitatoka magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Hakuna jambo litakutatiza katika maisha haya. Utamwona Mungu kwa njia ambayo hujawahi muona. Ana uwezo wa kufanya makubwa na maajabu katika maisha haya. Video inayokuja nitakuonyesha maandiko katika Biblia, maandiko, zile nyaraka za Biblia ambayo ni maandiko yatakayokuwa ni ya miujiza ya kusababisha ukiomba nayo hela zitafunguka maishani mwako. Ukiomba nayo, na nitakufundisha vile utaomba, nitakufundisha jinsi unaweza kuomba na mdalasini, jinsi unaweza kutumia karafuu, jinsi unaweza kutumia unga wa karafuu, jinsi vile unaweza kutumia mchele mweupe ili kuweza kutafuta njia ya malango ya pesa ifunguliwe kwako ukitumia maandiko hayo. Asante kwa kunisikiza na kukaribisha kwenye mkutano wetu mkubwa wa Injili unaanza wiki hii. Tuko tayari, tunajiandaa na tuko tayari kumwomba Mungu kwa ajili ya mkutano huo. Wote mlio sehemu za Mombasa, mlio hapa Kenya na mataifa mengine, mnajiunga na sisi kwenye mitandao na kwenye social media, na wale mnaweza kuja, karibuni. Yuko Mungu atakayewabariki na Mungu atakayefungua malango yako atakukumbuka. Asante, Mungu akubariki. Video yangu iwe ya faida kwako na iwe ya faida kwa mtu mwingine. Ubarikiwe, tuonane kwa video inayokuja. Asante.